Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Wanawake na Watoto Riziki Pembe Juma amekutana na wadau na watendaji mbalimbali huko katika hoteli ya Golden Tulip ili kuifanyia mapitio sera ya hifadhi ya jamii ya mwaka 2014. Lengo ni kuongeza ufanisi katika kutoa huduma bora kwa jamii.
Awali ya yote nianza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na afya njema. Leo hii tukaweza kuwa hapa kwamba ni mkutano wetu mkuu huu wa hifadhi ya jamii, na tunaambiwa kwa mara ya kwanza tunaofanya hapa Zanzibar. Kwa hili ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika yote basi tunasema kwamba siku hii ya hifadhi ya jamii ambayo inasimamiwa na sera yetu ya hifadhi ya jamii ambayo iliundwa mwaka 2014 kwa lengo lile la kusimamia utoaji bora wa huduma zinazolenga kupunguza umaskini wa chakula na mahitaji, kama ilivyo tafsiri ya sera yetu ambayo ni mjumuiko wa shughuli zinazofanywa na serikali na zisizo za kiserikali zenye lengo la kuimarisha ubora wa maisha wa Wazanzibari kwa kupunguza makali na athari za umaskini, kutoa hifadhi kwa majanga, kuimarisha ufikiwaji wa huduma muhimu za jamii, kuimarisha usawa wa kijamii na upatikanaji wa haki na fursa sawa kwa wote.
Akitoa maelezo mafupi, mwakilishi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Laxmi Hawan, amepongeza serikali kwa hatua hiyo ambayo itachochea ukuaji wa maendeleo.
Mkutano wa leo kwa hakika ni hatua muhimu ya kihistoria katika kuendeleza ajenda ya taifa ya hifadhi ya jamii. Indeed, the government's relentless efforts to invest in programs targeting all age groups, children under 5 years, school children, adolescents, all women, the adults, and the persons with disabilities particularly are commendable. Hongera sana. We also congratulate the government for being the first country in East Africa who have fully financed universal social pension to the elders, and also for its recent approval of the universal health insurance. Hongera sana tena.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee, Wanawake na Watoto Abeda Rashid Abdallah ameeleza miongoni mwa sababu za kufanyika kwa mapitio ya sera hiyo.
Tumewaita wadau wenyewe, wadau kutoka hapa wataanza kujitathmini, kumbe sisi tunatakiwa kuna kitu tukae pamoja tukifanyie kazi, mwisho wa siku bila kuwa na hiyo sehemu ya one stop center. Lakini sisi kama waratibu wa masuala ya hifadhi ya jamii, ina maana tuna kazi kubwa ya kukusanya hizi taarifa kwa wenzetu na kupitia wenzetu wa UNICEF ambao wanatusaidia sana. Kwa hiyo tutashirikiana nao kuona kwamba tunakuja na tathmini ya pamoja kwamba hapa tumefikia wapi, na hiyo inahitaji stadi kubwa ya kuweza kuona kwamba kila mtoaji huduma basi tunazikusanya zile taarifa, na hilo wazo tunalo na tutalifanyia kazi. Hata mwakani katika tukikutana tena inshallah, basi tutakuwa tuna kitu kama hicho kwamba cha kuanzia baada ya kufanya tathmini katika hizi taasisi mbalimbali na sisi tunavyokwenda. Kwa hiyo unaona kwa Zanzibar tunaelekea vizuri na tathmini tutaipata vizuri zaidi.
Sera ya hifadhi ya jamii imegusa katika maeneo ya mpango wa kunusuru kaya maskini, mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF, mpango wa pensheni jamii, mpango wa lishe na mfuko wa huduma za afya Zanzibar. Hivyo ipo haja kwa watendaji kuzidisha mashirikiano ya pamoja ili kuongeza nguvu katika kutoa huduma bora bila usumbufu kwa watoto, wazee na jamii, ili kuondokana na maisha duni na umaskini. Mimi ni Amina Omar wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.